John katika boma lake mahali atakapoishi milele na milele. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba.
Kwa hivyo nasema pole kwa wale ambao wamewachwa na mpendwa wao. Nataka kusoma neno la msingi mahali hapa katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 14 mstari wa 13. Ufunuo wa Yohana 14 mstari wa 13. Biblia inasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yaambatana na nao. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Katika dunia tunamoishi, maisha yetu ni mafupi sana. Maisha yetu imefananishwa na vitu ambavyo vinatoweka kwa haraka kama umande. Umande unatokea, jua linapotokea umande unapotea. Maisha yetu imefananishwa na mashini ile ya kufuma sweta ambayo inapiga kwa upesi sana. Hivyo ndivyo maisha yetu yamefananishwa. Kwa hivyo tunatoweka haraka sana katika dunia ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu.
Kwa majina ni Rispo Kale, mimi ndiyo mama nimebaki kwa hiyo boma ya Kweya, na mama wengine wamesaa kwenda. Kwa hivyo mimi niko na huzuni, kwa maana nilikuwa nikitegemea huyu kijana sana sana, na ninapopatwa na maneno huko Bunyore anafika ananisaidia na msichana wangu. Kwa hivyo niko na huzuni, muniombee sana, mtuombee kifamilia sana sana. Sina mengi, ni maombi tu kwa msichana wangu na boma. Mungu awalinde, mubarikiwe.
Amen. Asante mama, umeongea courageous. Mungu akubariki sana. Tukienda hivyo tutaenda vizuri. Nafikiri hii program ina vitu zingine zingine hazina, tutakuwa tunarekebishana kwa pole pole. Nataka niende kipindi cha wajomba stroke shangazi. Mjomba wa John Kweya na shangazi, kama uko tafadhali kuja mahali hapa ambapo nimesimama na unaongea vizuri. Karibu karibu karibu. Wajomba.
Na director wenzangu, pastors na bosi baduki hano kuhereka mifwa wange kuchezele bosi mulete Yesu mirembe bosi woliku mirembe bosi
Mirembe. Mirembe.
mirembe jumifwa wange
Mirembe.
salizo mwami lumulayi ndulile juma zigulu kulita ni Janet Anaya district ya Bugami PAG. Mifwangu uyu ndamuyanza na yainyanza vakulila kutulaho kwanu woveleli mubusale ligali na mifwa wange Abigaili nindio gaveza tusabe Nyasaye akukonye siaveni wenyine dave na vanyingi vamuvulizi Nyasaye akugasi vosi.
Amen. Asante, asante mno. Naona tunaokoa muda vizuri. Kuna shangazi nimewacha. Kipindi ni shangazi na mjomba kama yuko, kama hayuko mashemeji pande zote mbili. Shemeji. Shemeji kama uko hapa wakati ni wako. Yesu akutende mema. Shemeji karibuni pande zote mbili. Shemeji. Na nitahitaji kijana, nilikuwa nimekupita kuja karibu kidogo. Chukua hii kitu. Utanisaidia mahali hapa. Chukua, chukua ile, chukua hiyo. Mtu yeyote mwenye anataka kushika microphone unamwagia, alafu anaanza kuongea. Karibu.
Nawasalimu wote na Bwana Yesu asifiwe. Mimi sina mengi. Huyu ni shemeji yangu mpendwa John Kweya ambaye nilimpenda sana. Hata huko Nairobi mlango yake ni hii na mlango yangu ni hii, na tumekaa hatujawahi kosana.
Na imekuwa ni huzuni kwa sababu hatukusikia yeye ni mgonjwa. Na kifo ambayo ya kighafla ni ya huzuni sana. Tumehuzunika, tumehuzunika. Na mimi naambia mlamwa yangu Abigail na Doctor na Grace, mjipe moyo na Mungu awapatie nguvu. Ni hayo tu, na Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Majina naitwa Rita Msalia. Tunashukuru Mungu kwa kutupa uhai. Mimi John ni ndugu yangu. John ni ndugu yangu Siroi. Na nyumbani ni shemeji yangu Maragoli. Huyu msichana Abigail ni dada ya bwana yangu last born. Sasa tuko na huzuni, tunahitaji maombi na Mungu awabariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Nze kumita nangwa Esther Obwenda Afunja. Nanzibile ndulanga imurundu nabutswa ndabahili mukhana. Inze mbe nobuvereri. Mbe nobuvereri bwingi shichira mulamwangu uyu kwahulizana naye sana. Amang'ana gave nave vabola nzia kugenda naye kali alinanga kwilita dawe. Ndakuhula vulu ivagura sana kumbaka nikove na pastor kumbaka inyumba ikove hale. Inze nziza namanya ino kali mieri jiviri kali jivaga nawe ave Nairobi. Ndakuhula vulu nziza nave hano kwikala naye kurubao nimesikia uchungu, nimesikia uchungu. Shandeva ni lisala.
Namsalimu katika jina la Bwana. Hamjambo. Mimi naitwa Nebati Musalia, natoka pande ya North Maragoli. Huyu amelala ni shemeji yangu. Huyu mke wake ni sister yangu, dada yangu mdogo. Sasa shemeji huyu Nairobi tumekaa mahali pamoja. Vile umesikia mama akisema mlango yetu na yako zinaangaliana, tuko tu karibu. Shemeji huyu siwezi kumchukua, ni mtu mbaya, ni mtu ambaye nilikuwa nampenda, ingawa tunapitana tu kidogo na yeye na ni shemeji yangu. Kesho yake asubuhi tukiamka, unaona nakuja shemeji Busia, namwambia Busia, nasema wacha nitembee kidogo, nikipata kitu nitakuletea. Sasa tumekaa naye vizuri. Wakati nimesikia ametoka, nimesikia huzuni sana. Ni mtu tumekaa kwa muda Nairobi, hata miaka mingi tumekaa tu karibu na yeye. Sasa nimesikia uchungu, lakini yote tumewachia Mungu. Mtu alisema Mungu akifanya kazi yake huwezi kumuuliza maswali, utamwacha tu namna hiyo. Kwa hivyo ni huzuni, hata mimi niko naye, lakini ile kitu naambia dada yangu ajipe moyo na aombe Mungu. Saa hii amepewa jina sasa Mkuu Zakari, lakini naomba Mungu amsamehe, ampee hekima. Sina mengi.
Namsalimu katika jina la Yesu. Habari zenu? Mimi sitakuwa na mengi sana. Huyu ni shemeji wangu ambaye amelala, na tumekaa naye, nikienda Nairobi ananikaribisha, na ni huzuni sana kumpoteza dada yangu Jikasi. Tuwe pamoja. Majina naitwa Sosnes Ondego Adamu kutoka Maragoli Muhoroni. Ni hayo, Mungu ambariki.
Na wote ambao wamekalia madhabahu ya siku ya leo na wale wote ambao wamefika hapa kwa siku ya leo, tusalamiane katika Bwana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Sisi ni huzuni mkubwa, huyu John akiwa shemeji yangu. Nampenda. Wakati walikuwa wanapata msiba wakiwa huko nyumbani, tulikuwa tunashirikiana na yeye, anakuja anasema tu shemeji mbwena, na mimi namwambia tu tuko sawa. Wakati tulipata habari ya kwamba ametoweka, tulipatwa na uchungu, na kitu kikubwa naambia shemeji yangu pole. Unajua wakati huu unahitaji ukiwa na watoto wawe wakiona baba na mama.
Kwa hivyo ni uchungu, mtatuombea hata familia yao tukiwa huko Maragoli. Ni hayo tu, mbarikiwe. Kwa majina ni Gladys Ondego. Tubarikiwe sisi wote.
Kanisa pamoja na wachungaji wale wote ambao kama madhabahuni na wote ambao tumekuja hapa siku ya leo kusindikiza shemeji yangu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi sema kitu maana Mungu ametenda kazi yake. Shemeji ameenda, dada wetu pole, Mungu akufunge mkanda, maana hiyo ni njia ya kila mtu. Kwa hivyo hatuwezi kusema kitu. Ni hayo tu, mbarikiwe. Naitwa Frederick Mutange. Mama huyu aliyefia ni dada yangu. Mbarikiwe sana.
Madhabahu yetu yenye imekalia matanga ya shemeji yangu, waliofiwa nikiwa ndani na wenye wamekuja kutusaidia kuomboleza. Hamjamboni, hamjambo tena. Ngoja niimbe wimbo wa Kinyore stanza moja ndio wajue John alikuwa Mnyore. Nisitohejwe muno niranyalo kwetuha akandina koko singale khu Yesu. Niko kambele somwene, niko kambele somwene, subire kulia bwene, niko kambele. Bwana Yesu asifiwe. Wanyore wenye wako hapa wamesikia vile hiyo wimbo unasema. Mimi nilioleka na ndugu ya John mkubwa. Nilikaa na yeye miaka 7, 2 yenye ilifanya 9, Mungu alimuita kaenda mbinguni. Aliniwacha na watoto wadogo, na John ndiye watoto wangu waliona katika hii dunia kama baba mzazi. Wazazi wa hiyo boma na ndugu za John wote, mimi ndio nakaa nao wakiwa mavumbini. Mimi nakaa na makaburi ya wazazi na ndugu za John na dada ya John. Mimi nalinda makaburi huko Bunyore, na ninalindanga nikiwa na nguvu, nikijua Wasirori wakinitingiza, mbuyu ako nyuma ya atakuja kuwauliza nani alikuwa anashika semeji yangu, ananiitanga mama, umelinda boma, we ndio mama, we ndio baba. Sasa nawaomba vile mbuyu ameenda, nimebaki kwa hiyo boma, na mbuyu ndio alikuanga mavuli yangu na watoto wangu. Jameni, watu wa Mungu, muombee boma ya mbuyu amewacha. Abigail mke mwenza amewachwa hapa peke yake. Sasa tumewachwa wajane wawili kwa hiyo boma yenye tulikuwa tumeoleka. Abigail amewachwa huku mchane na mimi ni mchane mkongwe huku kwenye nakaa na makaburi. Yenye naomba tu kwenu mtuombee, na tumewachiwa watoto. Mungu atupatie ujasiri wa kutosha yenye tutatengeneza hao watoto wasimame, hata sisi siku zetu zikifika, heri tujue familia yenye tumewacha itaelekea kunawiri, hata kama bila sisi tumeenda, vile wenzetu walifanya nini, walienda. Yenye naomba tu kwenu ni muwaombi, mtuombee na hii familia changa zenye tunawachiwanga, alafu Mungu azidi kuwabariki. Majina naitwa Anna Edward Kweya, mbarikiwe.
Waliosimamia ibada ya siku ya leo, waliofiwa kama mimi na wengine ambao wamekuja kuhudhuria mazishi ya John, na msalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Mimi kwa majina naitwa Mary Kweya, natoka Bunyore na mimi ni shemeji wake. John ananipenda na mimi nampenda. Hata huyo Abigail nampenda pia. Sasa tunapendana sisi wote.
Abigail, pole, ukae kwa Mungu. Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa maongezi haya upande wa shemeji, pande zote wameongea vizuri. Na nina tangazo la kanisa, pastor yeyote, washiriki wa PAG, madhabahu yako mbele yenu, karibuni ndani. Pastor ambaye amekaa kwa umati, karibu kwa madhabahu. Nataka nisikaribishe ndugu na dada wa Kweywa. Kweya, hiyo jina ni pole. Ndugu na dada, karibuni kwa haraka kidogo tuokoe muda. Karibuni, karibuni. Ukiwa ndugu, karibu mahali hapa unene machache. Yesu akutende mema. Na unakuja karibu hapa, karibu na kipaza sauti, una sanitize mikono zako, kisha unashika microphone. Ndugu,
Waliokalia madhabahu ya ndugu yangu na wasalimu katika jina la Yesu, hamjambo. Na waliokuja kutusaidia hii matanga na wasalamia katika jina la Yesu, hamjambo. Mimi huyu Kweya tulikuwa watoto, tulikuwa na yeye na tukafanya maneno yetu yote na yeye. Wakati tulikuwa wakubwa sisi tukaenda, mimi nikaenda kwangu, Kweya akabaki. Lakini kitu ya ajabu tulikutana tuko kwa ministry moja. Mimi nikiwa kwa field kwa agriculture, naye akikaa kwa ofisi. Mimi nililetwa hapa transfer Lugari, hata yeye pia akaletwa hapa transfer Lugari, tukafanya naye miezi 3 2 hivi na akarudi Nairobi. Wakati nilikuwa na shida yoyote, mimi sikuwa nakimbia kwenda kwa ofisi ati natafuta nini. Nilijua John ako huko atanitetea na kila kitu ilikuwa hapa. Hata juzi wakati nilitire, sikushughulika kwenda Nairobi. Shemeji yangu Abigail, asante sana kwa kazi mlinifanyia na ndugu yangu Kweya. Nilikuwa nakimbilia hawa na wakanisaidia. Na hata tulipata matanga juzi, tulikuja hapa, tulilala hapa, tukacheza na John, tukakumbushana maneno vile tulikuwa watoto. Imekuwa huzuni, na mtu ombe na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu, muongee kwa busara. Nataka mtukue mnaona ni watu wa maana. Sekunde 5 5 mnamaliza, mko wengi.
Bwana asifiwe. Mimi kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu ule ambaye amefanya tumekuwa hapa siku ya leo. Shauri ni mapenzi yake. Sisi kwanza ni huzuni kupoteza huyu ndugu, tumekuwa na yeye tangu tukiwa watoto. Hata wiki jana nilikuwa nimeenda kwa ndugu yangu huko Kitale, akaniambia Ngai yako wapi? Umejua penye anaishi? Nikasema sijajua penye Ngai anaishi, lakini nitakuja kutafuta. Na sikujua wiki kesho kumbe Ngai atafuata, ndio tuko hapa. Mbarikiwe tu, ni hayo. Kwa majina ya Peter Douglas.
Jambo nyote, kwa majina naitwa Ruth. Edward is my brother. Tuombe.
Amen. Asante.
Hamjambo, hamjambo tena.
Hatujambo. Hatujambo.
Mimi naitwa Grace. John ni ndugu yangu. Naambia Mulamwah Abigail pole, alipenda ndugu yetu sana sana sana. Mlijua hali yake. Kwa hivyo tunaomba tu Mungu arudie boma hili. Hayo tu, Mungu awabariki.
Asante, asante mno.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi tunahitaji tu maombi, maana wakati tumekuwa na matanga hapo tumecheka na ndugu yetu vizuri na hatukujua Mungu atamuita haraka. Kwa hivyo Mulamwah, jipe moyo. Majina yangu ni Pastor Tabitha na
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mi kwangu ni huzuni tu, lakini naomba Mungu aweke John mahali pake, mahali pema penye amemwandalia. John mimi ni ndugu yangu na namfurahianga juu anakuanga mtu wa furaha, na nimepoteza, nimehuzunika sana. Mtuombee. Kwa majina Emily Simon kutoka Bunyore.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi naitwa Hebron Habakalopuka kutoka Maji Mazuri. Mtuombeeko tu sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe sana.
Amen.
Mimi naitwa Florida Ayuma. John akiwa ndugu yangu, tulikuwa tunafanya na yeye, alikuwa kijana mzuri, Amempenda zaidi kuliko sisi. Bwana amlaze mahali pema peponi.
Msalimu wa mjambo. Mjambo tena. Mi ni huzuni tu kwa ndugu yangu. Kwa hivyo mtuombee tu, hatuna mengi.
Kanisa na hao wote walikuja kutusaidia maombolezi ya John na wasalamia katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo. Hamjambo tena. Sisi tuko tuna huzuni. John alikuwa ndugu yangu mzuri, tuliishi naye pamoja huko Nairobi. Wale wote walikuwa privilege kukaa na John walijua he was rich in heart. Ungeweza kutembea Nairobi ukutane na John akuache. Alikuwa anaita boma yake huko Nairobi FC Road. Sisi wote tuliendea kwake, tumeishi kwake. Sasa tutamkosa sana. Ni maombi tu naomba.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Sisi kama watu wa Kweya tuko na huzuni sana sababu tumepoteza John. So John ametuondokea na tunahitaji maombi yenu. Kifo imetuzunguka sana. Kwa hivyo mtuombee kabisa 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 na Mungu awasaidie. Naitwa William Amarjan.
Majibao wote waliohudhuria mazishi ya ndugu yangu na sisi kama familia tulisema mjambo. Kwa majina ni Klaidi Kweya, mimi ndio mkubwa wao. John ni mdogo wetu, tumempoteza. Hakuna wakati unakuwa matanga huko nyumbani, lazima John akuje na tutembelee zote. Tumepoteza. Hata wakati ndugu yangu alipopoteza mke wake miezi miwili iliyopita, John ndiye alitukaribisha hapa, tukalala hapa, tukakula hapa. Sasa tulipata mshtuko, John ameenda, lakini ni njia yetu zote, wacha ametutangulia nasi tutamfuata. Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Haleluya. Majina ni Pastor Julius Otunga. Boma yenye umesimama mara moja, mara ingine ilikuwa shamba langu, na nikaona ndugu yangu kuja tukae na wewe pamoja. Tumekaa kwa njia mzuri, kwa heshima kubwa mpaka wakati ametuaga. Tumesikia huzuni na machungu katika moyo wetu, kwa sababu ingawaje hii boma ina nyumba mbili, lakini ni boma moja. Tulipoteza mama upande ule, tumepoteza baba upande huu. Bado machungu yako, naomba mtuombee sana. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Rita, najiitanga Rita Kweya. Juu sasa hiyo ndio family name yetu Kweya hiyo. Na kwa uzao wangu sasa nimepoteza huyu ndugu yangu. Nilikuwa kwa maoni yangu nilikuwa naona yeye ndio atanizika, kwa sababu kila siwezi maliza mwaka bila kulazwa hospitali, siwezi maliza mwaka kuliko. Sasa mi naonanga nashukurungu John aendelee kukua. Hata nilikuwa namuombea Mungu asaidie wache hizo vinywaji ndio aangalie hiyo boma. Sasa watu out of 10 people, huyo ni mama, baba na wasichana 4, vijana 4. Mimi peke yangu ndio nimebaki kwa hiyo nyumba. Yenye naweza omba tu ni maombi, mniombee juu yeye sasa ashaenda. Hatuna vile tunaweza jitoa hapo. Mbarikiwe.
Asante, asante, unafanya kazi mzuri. Tunaenda vizuri. Nataka niende kwa kipindi hiki, sijui itaelewekaje. Vasanji. Vasanji kama yuko mahali hapa, karibu useme jambo. Waliooa mahali hapa, waliochukua wasichana mahali hapa ama Vasanji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niheshimu madhabahu ya PAG pamoja na waliofiwa wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina yangu nijitambulishe, naitwa Esther Benson. Nimetoka Bulonga, msichana wangu ameolewa hapa kwa kijana ambaye anaitwa Edward. Mimi ni mama yake mdogo, mama yake mwenyewe ndio huyu ajitambulishe.
Bwana asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Jeni Akula. Mtoto wangu ameoleka kwa hii boma, anaitwa Rael. Na mbarikiwe nyinyi wote.
Amen. Nataka tu mzee wa ukoo ambaye atasimama kwanza ajitambulishe. Nitakisimamia mimi mwenyewe kwa sababu ya muda. Mzee wa ukoo nitampa nafasi, na wamenieleza kwamba video inachukuliwa mahali hapa, so utazingatia, na sanitizer iko mahali hapa. Unapokuja video na kuchukua, unasimama mbele ya kamera, usisimame mbali na unaongea kishujaa. Mzee wa ukoo, karibu kwa jina la Yesu.
Mbola mbu abakambi nende baifwe khufililwe nende abacheni bosi abarulile mubibala, musiesia mulira lya Yesu Kristo, mulembe mwesi.
Mirembe.
Ise rulanga Ebusiroli, ne omwana John Ang'ai nomwana wanje, nise wasikala. Khwebulwa bandu sita, bandu 11. Abasiani befwe 10 bafwa pe, ndasikala sienyene. Kho ndabele nimbolanga omwana huyu aranje khumenya yakhasebulwa. Kho ndawulile tsa ningoswa omwana huyu ufwiye ndabele mani nzitsile ndi ano, mambolanga omukhana wanje osikaye Nyasaye amulinde nende abana bandi bali hana bombokhawo banga Julius, Nyasaye abalinde. Nefwe khwamenya ingo nende abana bandi. Masayanga efamily yanje neya Kweya, musayile efamily ya Kweya yosi haba neli Nyasaye abalinde sikila khwakhasebula abandu bataru khumwika kuno. Mambelelanga mukhusayile abasikaye baranje khumenya. Ma ise sinzia mumang'ana menji tawe, nomelekho matiti yako mbwo.
Kwa ufupi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi niko na huzuni kumpoteza baba, lakini tunahitaji tu maombi. Acha tumuombee asafiri salama. Kwa majina ni Martha Kengo, mbarikiwe. Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Nashukuru Mungu kwa safari ya baba yangu ya mwisho. Huyo ndiye alikuwa baba yangu na nilimpenda sana. Alikuwa hata akinitembelea anasema, mtoto wangu nimekuja, nimepoteza. Maombi tu.
Asante.
God is good all the time.
The time God is good.
My name is Laudita Edward. Our dad go and rest in peace.
Amen. Asante. Kwa ufupi namna hiyo, Yesu akutende mema.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni James. Kuna huzuni kwa kupoteza baba mpendwa. So mimi ndio nangoja hiyo boma ya Joshua Kweya. Kwa hivyo muombee hiyo jamii ya Joshua Kweya.
Hatujambo.
Mimi kwa majina naitwa Caroline Kweya. Huyu ni baba yangu tumempoteza.
Asante, asante, asante kwa ufupi yako.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Mimi kwa majina naitwa Violet Aseyo. Huyu ni mama, namwambia mama pole, na huyu mwenye amekaa hapo amefariki, namuita baba. Tumekaa naye miaka mingi. Bwana.
Asante, asante, pole.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Mimi kwa majina naitwa Grace Okoth, lakini kabla sijaongea jambo lolote, ningeweza kumuintroduce Mr. Okoth kwanza, ndio nitaendelea. Karibu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Mimi ndiye naitwa Caleb Okoth Mango, na kuna wenzangu nimetembea nao na wengine Bado wako njiani. Sasa dakika moja tu wakuja waone.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina ni Caroline Ofula.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina mimi naitwa Gideon Ofula.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi kwa majina naitwa Emilio Maugo. Poleni.
Asanteni sana. Sasa sisi nyumbani ni kule upande wa Yala. Ukitoka Luanda unaenda Yala, alafu hapo mbele kidogo kuna stage inaitwa Dudi, si kuna pale inaitwa Luanda Dudi. Sasa huko ndio nyumbani, na kwa saizi yangu ni kusema poleni sana kwa haya.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi nikisimama hapa, nimesimama nusu nusu. Nusu niko na huzuni, nusu niko na furaha, kwa sababu baba amemaliza safari. Mimi sitaenda kwa mengi sana kwa sababu sina mengi ya kusema, lakini nikiona mbuyu amelala pale, unajua sisi hatujui baba, tunajua ni mbuyu mbuyu, kukaa kukaa. Hiyo ndo lugha tulizoea, sijui ni lugha ya mtaa ama ni lugha ya wapi. Lakini kwa mama, ninakwambia mama, siwezi kuambia pole kwa sababu sisi tuko hapa, na hiyo ni safari, na safari ni safari mrefu. Ukiwa barabarani unangoja gari ya kwenda Lugari ama unataka kungoja gari ya kwenda Kakamega, mimi nikiingia mama nitashuka, wewe utaendelea uende ushuke Kakamega. Mbuyu amemaliza safari yake, alifika stage yake akashuka. Kwa hivyo mimi na mandugu zangu tuko hapa na tutakushika mkono kwa vyovyote vile, usione umebaki. Wacha kusema mbuyu amekuacha msituni. Msitu hakuna hapa, sisi tuko hapa. Uko na watoto wa nguvu, umetulisha vizuri, mbuyu ametulisha vizuri. Mbuyu wacha aende akapumzike na amani. Wakati wetu ukifika, tutapatana kule mbinguni. Na kwa mandugu zangu, mimi nataka nimalize yangu nikae chini. Ninawaambia mimi nimesimama hapa kama dada yenu. Mbuyu amemaliza safari. Mjipe nguvu, msimame kama wanaume. Zile viatu mbuyu amewacha, Edward na Doctor mgawane nusu. Edward vaa nusu, Doctor vaa kiatu nusu. Nisikuje nikasikia Edward amesema, Doctor amesema. Mbuyu alikuwa wetu sisi wote. Mbuyu hakujua nani ni nani. Mimi nilikuwa naenda kutembelea mbuyu, mbuyu ananiambia mhana anje. Ukisikia mbuyu amesema mhana anje, mimi najua jibu ni nini. Sitajibu, lakini najua anasema nini. Kwa hivyo nyinyi mmebaki hapa, tuchunge mama vile mbuyu alikuwa anachunga mama. Na wale mmekuja hapa, madada zangu, nilikuwa nafikiria mimi ndo nilizaliwa dada peke yake. Kuna madada mmekuja. Na wakati dada ukienda ukiingia mahali, unajua unaingia na miguu mbili, sio mguu nusu nusu. Mmejua mmekuja, mama ndio huyu hapa, mimi ndio kiongozi kwa kila jambo. Kukiwa na shida, tafadhali tukae chini tuongee, tuone mama anasaidika namna gani. Mbuyu yake amemaliza, tumwache aende na amani.
Aende na amani. Na mimi ile kitu nataka kuambia Mbuyu, Mbuyu, nenda, nenda, lala salama. Asanteni.
Madhabahu na wale wote ambao wamekuja kutusaidia kusindikiza Mbuyu dakika ya mwisho, familia nikiwemo moja, na wasalimu wote, hamjamboni? Hamjambo tena. Kwa majina naitwa Edward Kweya. Kabla sijanena kitu, niko na mwenzangu ambaye ni bibi yangu anene kidogo.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Venye Mlamwa amesema, dadi akisema muhana nje, najua chenye anamaanisha. Ni kweli, hata mi najua chenye anamaanisha. Alikuwa akikuja atazunguka kitu ya kwanza, kitu ya pili, kitu ya tatu ya kupatiana instruction. Instruction ya kwanza, penda Edward, Edward akupende. Instruction ya pili, tunza boma langu. Ni hayo tu. Nimeachiwa mizigo ya kutunza huko. Kwa hivyo nikifail, si ati dadi alikosa kupeana instruction. Ni mimi mwenyewe nimefail tu. Barikiwa. Naitwa Rachel Edward.
Mimi sitasema mengi kwa baba, mengi yamesemwa. Watu wote wenye wako hapa walimjua baba vile alivyokuwa. Mimi ndio mtoto wa pili kwa baba na nina huzuni tu kwa kumpoteza. Bado nilikuwa namhitaji kwa maisha, kuna mengi ambayo nilikuwa nahitaji tukae tuzungumze na yeye, lakini tumeachiwa mama hapa. Mama, tuko pamoja. Najua tutawasiliana kwa mambo mingi sana. Tutakuwa tunakaa chini pamoja na dada yangu na ndugu yangu tukisolve yale yote ambayo yametokea vile dadangu amesema. So mimi sitasema mengi sana, nasema tu baba atembee salama na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Naitwa Norman Leslie Oberi Kweya ama doctor. Kwa wale ambao wanijui, mimi ndio doctor. Mnasikia mama doctor, mimi ndio doctor. Kabla sijanena mengi, nitaleta fiance wangu awasalimie tu.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Dolphin Awino Otieno. Mimi ndio fiance wa Leslie na ningependa sana kusema pole kwa familia na tunazidi kuwaombea. Asanteni sana.
Mbuyu. Mbuyu, hiyo jina mimi ndio nilimpatia Mbuyu. Kwa sababu sijawahi muita jina, either Mbuyu ama baba. Hajai niita jina. Either Mbuyu ama baba. Mbuyu, Nairobi tumepitia shida nyingi sana mimi na yeye. Wakati mwingine alikuwa anapotea, wakati mwingine alikuwa anapotea, naenda namtafuta. Na kabla sijaongea mengi sana, niko na best friend ya dad mwenye ambaye alikuwa ananisaidia sana. Mbuyu wakati alikuwa amepotea, alikuwa ananiambia enda mahali fulani utapata Mbuyu, na naenda nampata. So kindly James, mahali penye uko, kuja unene jambo.
Waliokalia madhabahu na waombolezaji wote kwa jumla. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Njia ni moja tu. Mzee tulijuana na yeye na nilimpenda, na ninashukuru mama sana na kijana. Mzee akipotea Nairobi, walikuwa wananiita, wananiuliza umeona mzee? Na mimi vichochoro zote za Nairobi najua. Ningekuwa mkora Nairobi ningekuwa nimekufa, sababu nilikaa Majengo. Bwana asifiwe. Na nilisoma Pumwani Boys. Mnajua hizo shule vile ziko. So mzee hakuna pahali nilikosa, juu nilikuwa najua trend yake, kama amepatikana hapa nitampata hapa. Na kijana yenyewe na mama walishughulika.
Na ni pole kwa familia yote. Mbe mulogoli ndulicha bakalino. Lakini ndagula akalimu ya matunda yandi kona mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kusale ndio balogoli kutule bologoli kuze no. Kanda wanyole kutule no. Makoleke amang'ana manyingi gita, si ndio? Mwana umundu nasibuchi usala sibuke kabisa no. Nzilimba MCA mangone wandiki simangone balogoli. Manzie balogoli no mangone bino. Muhula mang'ana genabo. Munasikia, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashukuru mzee aende salama, mama amebaki na watoto. Nimeona watoto ni wa nguvu, msichana ni wa nguvu, ameenda kwa familia ya nguvu, si ndio? Huyu kijana ni wa nguvu. Na fianzi wake pia ashikilie ma. Mimi sijasikia vizuri mambo ya fianzi, hapana. Yeye sasa ni wabo. Sikuwa tu hivyo. Tena narudi wapi? Na sasa ametosha. Basi abaki hivyo, si ndio? Mbarikiwe. Kwa majina ni James Lundu.
Mbuyu amepitia mengi sana na ameteseka sana. Ameitwa majina, familia karibu mnajua. Ameitwa majina mengi sana, mengi sana. Lakini Mbuyu ametuacha. Mbuyu, kuna wakati mwingine nilikuwa nakuja hapa, mama anaambia mzee, dokta anakuja. Pale kwa ile mlango ulikuwa unasikia tu sasa nimeingia kwa nyumba na yeye hajaingia. Pale kwa gate unasikia tu Mbuyu. Mimi nikiwa kwa nyumba nasema Mbuyu. Anaingia ndani akicheka. My son, my son, mwana wanje, karibu. Tunapikiwa, tunakula, tunaongea, tunalala. Hivyo tu. The last time mimi niliona dad. That's it, the last time. Kuna wakati walikuja Nairobi, mama na baba. Ukiangalia kwa eulogy, kuna mahali baba amevaa suti, mama amevaa nguo kando yake, mimi nimevaa nguo ya jungle green katikati. Hapo ni kwa ofisi yetu. Hiyo ndo wakati wangu wa mwisho, wakati nilikuwa na Mbuyu kwa ofisi. Wakakuja kanitembelea, wakaniachia kitu kama wazazi, wakasema mwana wanje kula lunch. Next day nikawachukua nikawaambia, kwa sababu Uhuru alisema 58 above wakae nyumbani, nikawachukua kwa gari pamoja na my sister nikawaleta nyumbani. Hiyo ndio wakati wangu wa mwisho tulionana face to face. Wakati mwingine nilionana face nini, wakati wangu wa mwisho saa mimi kuonana na yeye ilikuwa actually Friday before aage. Nilikuwa nimesafiri kidogo kikazi Uganda. Na unajua COVID rules za Kenya na za countries zingine hazifanani. So mimi niliambiwa ukienda Uganda utatumia COVID-19 test ya Kenya. Ilikuwa inafaa ni travel Friday. Hiyo Friday kufika airport nikaambiwa no, you cannot travel. Mtu wa kwanza nilipigia alikuwa Madhe, walikuwa na Fadhe. Kuna kitu iliwashika, wakaomba sana, wakaomba sana isipatikane mimi niko na COVID, kwa sababu COVID ukipatikana nayo ukiwa country ingine it's very expensive. Na mama na baba walishtuka sana, but niliwaambia wasijali, wajipe moyo. Mimi nikaenda nikachukua COVID test, nikaenda nikatafuta hoteli nikalala. Hata usiku sikulala, nilikuwa naangalia tu email, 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 email. Email iliingia hivi, nikamwambia mam, mam, imekuja. Hiyo ilikuwa sasa Saturday morning, imekuja. Nikaenda nikabook flight yangu, nikaingia Kenya. Before nipande ndege, mama alikuwa ameniambia before upande, na hiyo inakuwaga norm kwetu mimi na mama.
Before safari yoyote lazima nimwambie tuombe. Hiyo safari mimi nikapiga video call. Guess nani alishika? Mbuyu ndio alishika. Tukaongea close to 2 minutes. Nikamuona. Hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya mwisho mimi kuona Mbuyu. Mtuweke kwa maombi sana. Ni uchungu. Mimi nilitaka tu mama na baba yangu niendelee kuwaona na niendelee kuwashughulikia. Mom, bro, sis, mimi ndio niko hapa. Nashikilia mama na nashikilia familia. Mimi ndio kijana mdogo wa Kwea. Sitasema mengi sana, lakini Mbuyu nilimpenda sana. Mbuyu nilimpenda sana. Sana sana sana. Mtuweke kwa maombi.
Waombolezaji wote na waliokalia madhabahu na wengine wote, namsalimia katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Haya, kwangu mimi niko na huzuni na tena niko na furaha. Huyu mzee tuliopatana naye mwaka wa 1985 nikiwa niko kwa nyumba ya ndugu yangu huyu mkubwa ambaye amesimama hapa. Huyu mama akiwa ni shemeji yangu, naye akiwa ni ndugu ya John, ndipo alinijua. Kama sio hivyo hangenijua. Kutokea hapo mzee hajawahi kuwa mgonjwa. Yeye mwenyewe huambia watu, huwa ananiambia mimi hakuna wakati nitagonjeka, na wakati nitagonjeka nikienda hospitali sitarudi, nitaenda hivyo. Sasa tumekaa, mimi mwenyewe huwa nakuwa mdhaifu mara kwa mara, huwa nalazwa hospitali. Yeye mwenyewe hajakuwa mgonjwa, na yenyewe Mungu alimpenda, hajakuwa mgonjwa. Ugonjwa ile ambaye niliona siku moja kwake, na si ugonjwa, aliumwa na jino. Alipoumwa na jino, alikuwa mpaka anaingia chini ya kitanda, anatetemesha kitanda, anasikia uchungu, na hata hiyo jino hakuwahi toa na ikanyamaza. Yeye huwa anakaa hivyo. Nikiwa hospitali, yeye ndiye anakuja kuniona. Miaka zote 36 years tumeishi, hajagonjeka. Na vile huwa anasema akienda hospitali hatarudi, yenyewe imekuwa hivyo. Sasa wakati niliolewa na yeye tukakaa, nikajaliwa, ndugu yangu akanitafutia kazi. Sasa yeye akawa kwa serikali, mimi nikawa kwa serikali, na tukaanza kuishi. Baba yake alikuwa anaishi Garissa. Wakati alikuja, John akamwambia nimepata msichana anaitwa Abigail. Mzee alimwambia nataka akuje kwa nyumba. Mzee alitoka Garissa, nikaenda kwa nyumba, akaniambia wacha nikwambie, hii nyumba uje uishi hapa. Mimi siishi hapa, wewe uwe ukiishi hapa. John hajachukua nyumba ya serikali, muishi hapa na hakuna kwenda. Na hivyo ndio tulianza, tukakaa, tukapata watoto watatu. Katika maisha yake tangu tulipokuwa tukatoka Nairobi, vile walisema 58 and above wafanyie kazi nyumbani. Tulikuja hapa nyumbani mwaka ulioisha, tukakaa mwezi wa 10 tukaenda Nairobi, tukarudi mwezi wa pili tukaenda tena, tukaenda kazini, tukarudi. Huwa ninamuita mzigo ambayo unaotembea. Kijana Edward ni my witness. Nikiongea na Edward anasema mmekuja na ile mzigo yangu inatembea. Naambia Edward ndio. Hakuna vile naweza kumwacha kwa sababu nilimkubali vile alivyo. Nimetembea na yeye. Nilijaribu kumtafutia maisha mema, nikisema Mungu amsaidie afike retire.
Lakini hiyo haikuwahi kuwa. Huwa anaongea akasema, anasema vile baba yake alikufa, mama yake, dada yake, mandugu zake. Sasa huwa anasema kwetu hatugonjekangi. Siku moja ya pili mtu ameenda. Sasa vile tunaishi kwa hii nyumba, huwa ninaishi na watoto wajukuu wa dada yangu na watoto wake. Wakati shule zilifunguliwa, watoto wakarudi nyumbani. Alijipanga akasema, sasa hapa tumebaki wazee watatu, mzee mwenye anangoja hii boma na sisi. Na akasema sasa sisi ndio tulikuwa tukifanya kazi, na mimi nataka kupanga. Mimi kazi yangu takuwa naamka, nafagia nyumba, ninapanguza, ninaosha vyombo, na wewe ufanye ile yako. Na ikakuwa hivyo, mimi naamuka, yeye anafanya hiyo yake, mimi napiga uji, lazima nihakikishe nimpikie uji akunywe ndio atoke. Na yule mzee anapiga chai huko jikoni, akileta huyo amemaliza kupanguza nyumba, anasema nitoke kidogo na nirudi nioshe hizo vyombo. Na yenyewe ameosha, alikuwa akiosha vyombo, na ni kazi yenyewe mwenyewe alichagua hiyo. Mara mingi nilikuwa hata nikimpiga picha akiosha vyombo, natumia hawa watoto wake, wanasema ai, kweli mbuyu siku hizi ako sawa, na yenyewe amekuwa sawa. Akishatoka akirudi, anaingia jikoni, anachukua zile za chai anaweka pale. Aingie kwa nyumba yule mzee achukue zake alete, achukue apange, aanze kuosha, amalize, tukule lunch. Ikifika jioni anafagia hapo nje, anasema acha nitoke kidogo, na nikamzoea hivyo. Sasa ilikuwa tarehe 26 mwezi wa 4, alikuja kwa hii nyumba, akawa nikiangalia huko naona ameanguka, si amevutiwa kwa ukuta. Nikampiga picha, nikatumia hawa watoto, nikawaambia hakioneni vile huyo anakaa. Hao wakastuka, wakaniuliza nini nimemtendekea. Nikawaambia hata mimi nashindwa. Kesho yake nilimwonyesha picha akiwa ako soba, nikamwambia wewe ni mfanyikazi wa serikali na si vizuri hii maisha. Nairobi tunaenda kanisa, na sasa hapa mbona ukiamka asubuhi unaniambia wacha niende kwa Dibora, wacha nifike kwa Dibora. Na mimi jioni wangu nilimuelewa, nampea pound, nampea 50 bob, nikijua nikimpa zaidi ya 100 shida itakuwa, na sitamnyima. Kila siku nafanya hivyo na anakula anakula. Sasa hiyo tarehe 26 nilishindwa, akatoka akaenda tena. Sasa kila mara alikuwa akienda, unaona hiyo ngozi ni kama inarudi tena, akikuja unaona inakaa red, inakaa fresh. Ikawa inanishinda sana, inanistua. Namuuliza we ni nini? Anasema hii itakuwa sawa. Hata akiangalia kwa picha hata ni mtu astuki. Na ni hiyo nasema haikuwa ni kupenda kwake, ni mpango za shetani. Sasa ilipofika Jumapili aliondoka, nikasikia anaongea nje na yule mzee mwenye anangoja boma. Sasa wakaongea na akanyamaza. Nilipoamka niende kumwekea uji, nikauliza, Jackton, baba dokta ameenda wapi? Akaniambia amesema naenda kwa kina Victor. Huyo Victor ni kazini yake. Nikamwambia ni sawa. Sasa hata nikipiga hii uji sasa nikiweka hapa hata kunywa. Wacha nipige chai na nikunywe, najisikia niende kanisa. Kwa sababu Jumapili mbili siko nimeenda kanisa. Kuna kazini yangu, msichana huyu mama, huyu anko yangu alikuwa amekufa. Sasa tukaenda kumzika. Niliporudi nikasikia mwili ni mdhaifu kidogo, sikuenda kanisa. Siku hiyo nikajisukuma sana, nikasema acha niende kanisa. Nilipoenda kanisa, tukamaliza kanisa, nikiwa njiani nakuja, nikapiga simu yake. Na nilikuwa nimepiga hiyo simu hata Saturday nilikuwa nimeipiga ikiniambia mteja. Kupiga hiyo Sunday inasema ni mteja. Nikapiga ya huyu mzee. Kupiga hiyo nikamuuliza, baba dokta amekuja? Akasema amekuja lakini leo hapana. Miguu vile anatembea sio ni kama ako sawa. Nikaambia mzee, okay ni sawa. Wewe chukua hiyo ndizi weka kwa sufuria tu na maganda. Sisi tutakula, yeye atakula ugali, maana najua hiyo hatakula. Kweli huyo mzee alifanya hivyo. Nikakuja naye alikuwa kwa nyumba analala. Wakati alisikia nikiongea, Akatoka kwa nyumba, akanipata hapo nje. Akaniambia, umekuja? Nikamwambia ndio. Umeniombea? Nikamwambia ndio. Akasema ni sawa. Nikaingia kwa nyumba, nikabadilisha nguo, nikachukua ndizi, nikamwambia sasa nikupigie ugali. Akasema nimeambiwa na Jackson hakuna mboga. Nikamwambia zako ziko zile za jana, ni sisi ndio tunakula hiyo, wewe huwezi kukula. Akasema lakini sasa hapana, sitakula saa hii. Nikamwambia ni sawa, kwa sababu ninamjua, hata nikimpatia kama amekataa hatakula, atakula jioni. Tukaendelea kuongea. Huyo mzee Jackson akaenda kushaga. Vile alienda Kishagi, tukaendelea kukaa tu hapo. Tumekaa tu hapo kwa benchi, tunaongea. Naongea, namuuliza sasa, hebu niambie simu ilienda wapi? Akaniambia simu iko kwa Dibora. Nikamuuliza simu inafanya nini kwa Dibora? Ina charge. Na laini ziko wapi? Ziko tu, ziko tu. Nikanyamaza, nikawachana na yeye. Mimi nikaangalia tu kwa simu juu nimemaliza kukula. Haya, akaniambia sasa sijui nitoke ama niende. Nikamwambia hapana, usitoke. Saa hizi huwezi kutoka. Lakini alitoka tu penye nilikuwa nimekaa hapo. Akakuja hapa kwa fence. Kuna mti ingine hapo, amezoea hiyo mti, huwa anatoa nayo hii mapera asubuhi, zenye zimeharibika anapea ng'ombe, zenye ziko mzuri ananiletea. Sasa amechukua hiyo mti, anatembea hapa, anaenda anafika pale kwa geti, anarudi anafika hapa, anarudi anazunguka na hiyo mti akigonga chini. Sasa ile alikuwa anaongea siku anasikia, akaanza kuongea na sauti sasa, mimi nitazikwa hapa, kaburi yangu itakuwa hapa hapa penye umeweka. Anagonga mti hapo na anaimba vile mmesikia mama yangu hapa akisema alikuwa anaimba. Anagonga mti na anatembea sana, anatembea, anafungua geti, anatoka na hiyo mti, anakuja hapa kwa kona, anarudi. Lakini akitembea unaona miguu zake hazina nguvu. Huku kwa magoti ni kama yule mtu unasikia yani sasa hata yani mguu kabisa imelemea. Kazunguka hivyo akarudi, akaenda kwa nyumba. Alipoenda kwa nyumba akatoa longi, akavaa kinyasa, akatoa jacket, akabaki na katisheti alikuwa nako. Akakuja nje, sasa amesikia ameshika kibiriti na ameshika sigara. Sasa tukakaa, tukaendelea kukaa hapo tu. Mimi nimejua, najua mimi sipendi harufu ya sigara. Sasa amekaa pale kwa kona, nami nimekaa pale. Kuna mzee nilikuwa wa boda boda, naitwa Utunga, nilikuwa nimemtuma miguu za ng'ombe nipatie umbwa. Mzee akakuja akagonga geti. Kugonga geti, naye baba dokta akasema hapana, wacha kugonga hiyo geti. Hiyo geti si ya kugongwa, mlango ndio unagonga. Hiyo geti unasukuma tu na unaingia. Wacha nifungue. Nikamwambia hapana, wacha mimi niende kufungua geti. Nilitoka akarudi akaketi. Nikaenda nikafungua, nikitamo nifungue, yule mzee ameingiza mkono amefungua geti. Akanipatia miguu, nikachukua hizo miguu. Na nikaenda tu nikampita, nikapeleka jikoni, nikarudi kwa nyumba. Sikumaliza hata dakika 5 kutoka kwa nyumba kufika hapa, naona mzee amesimama kwa mlango hapo kwa geti, kama amestuka, ameangalia huku chini. Nikampatia shilingi 100. Nikirudisha geti, nikipinduka, naona mzee ako chini. Nikashinda, nikaenda straight mpaka hapo. Nikamwangalia, nikaona sana anapumua. Sasa hakuna haja nimdisturb kumwambia ati amka. Niwache tu arelax. Akapoa hapo, wasichana wa ndugu yake wakaingia. Walipoingia wakaanza kumuita. Nikamwambia hapana, usimuite kwa sababu analala. Ati akiamka mwenyewe atafanya nini? Ataenda kwa nyumba. Lakini sasa wacha tuache. Akakaa, tukaendelea kuongea. Kijana ya ndugu yangu akanipigia simu. Tukaongea karibu 20 minutes. Na wasichana nao wanaongea tu hapo. Naye ako hapo tu. Lakini wale ako sawa, ako sawa. Anapumua. Niliendelea kukaa hapo na hao wasichana. Naona anafanya mkono hivi. Tukasema ni kama tunampigia kelele, lakini wacha tutoke tuingie kwa nyumba. Tuingia na hao wasichana wangu wakiwa wote watatu kwa nyumba. Tukakata tu kukaa zaidi ya dakika 10, tukatoka. Tulipotoka nikawafikisha hapo kwa gate. Funga gate nikarudi. Kurudi sasa na nikaona hapana, hapo nimestuka. Nikimwangalia naona sasa apumui, amelala hivi. Nikaanza kumshika, nikamshika. Na tayari huyo mzee Jackson alikuwa ameleta unga.
Nikaita Jackson nikamwambia hapana, leo mambo si sawa, sioni kama ni sawa. Hebu kuja uangalie baba dokta. Jackson alikuja akakuta nimembadilisha kichwa kidogo na akafanya kama anamkalisha. Na siku hiyo mzee alikuwa mzito na vile anakuanga tu mepesi. Hata alimbadilisha, ai, nikaona hapana. Haraka nikapiga picha, nikatuma kwa WhatsApp. Nikaambia hao watoto, ai, lakini leo mbuyu ni kama hayuko sawa. Na huyo akareply akasema hapana, atakuwa tu sawa. Kaendelea kukaa hivyo sasa. Huyu anambadilisha, nataka kumkalisha, namlalisha. Vile nimesikia nimestuka, mimi nikapigia shemeji yangu Pastor Utunga simu. Ambia kuja uone ndugu yako. Wenyewe alikuja. Wakati alikuja, kamtoa hapo nje, kaingia kwa nyumba. Hao wananiambia ako sawa. Pauline anamshika ambaye ni msichana wa shemeji yangu Utunga. Ai, ananiambia pana auntie ako sawa. Lakini nikaambia Pauline, Pauline, hii lugha yenu ya madaktari mimi nimekuja kuielewa siku hizi. Huwezi nidanganya. Mimi sioni kama huyu baba dokta ako vizuri. Haraka haraka wanamvalisha nguo, kamkalisha kwa kiti. Ukimkalisha anakaa tu hivi. Mkono ni yani hawezi ajiezi. Kavalishwa ikakuwa aende hospitali. Shemeji yangu alitoka akaenda kwake akachukua gari akaleta, wakamuingiza kwa gari wakiwa na jamaa anaitwa Ukwemba. Ukwemba akakaa hapa, mimi nikakaa katikati. Yeye akakaa katikati, mimi nikakaa kando. Pastor wakakaa mbele na Pauline. Tukaenda mpaka Lumakanda. Kufika Lumakanda nikaambiwa nunua kitabu. Mimi nikanunua kitabu. Kununua hiyo kitabu, lakini hapo naona hata kwa ile kitanda wamemweka sioni. Hapo tu ndio sasa daktari akaja akampima, akatuambia poleni. Tayari alikuwa ameenda. Sasa wapendwa, uzuri wangu ni kwamba tukikaa pale, naweza kuwa nilikaa na mume wangu karibu 1 full hour akiwa amekufa na amenificha. Mi naona tu ako sawa, kwa sababu tangu anguke hapo karibu tulikuwa tunaongea na mi naona anapumua na sitaki kumsumbua, ninaona ako sawa. Na hivyo ndio alienda kwangu. Hata nikitaka kuanza kuongea na hizi miaka zote nitakuwa sitaongea vizuri, manake vile tumeishi, mzee amekaa akisumbuka, na niling'ang'ana na yeye sana, niling'ang'ana. Wakati Uhuru alitoa lockdown alifurahi, akasema hey, mimi saa hii sasa ametoa lockdown, mimi saa hizi niko 59, wacha niende nipewe barua kazini. Naenda tu niende pension niwaambie barua yangu ya notice ninataka, na nikipatiwa mimi narudi huko nyumbani. Sasa hata iwe nini, lazima nifanye nini, niende Nairobi. Nikamwambia ni sawa, si tutaenda Eldoret tuchukue mshahara, alafu tujipange kama tutaenda tarehe 15 ama tuache tu mpaka mwisho wa mwezi, hakuna shida. Na akasema mimi kweli kazini hapana, nimesikia nikae nyumbani. Nikamwambia ni sawa. Sasa alikuwa amefurahi akisema mimi hata akitembea anaambia watu, mimi kuanzia next year mwezi wa 5 mimi ni senior citizen na ninakuja kuishi hapa. Na akameenda. Ile ninahitaji mniombee, manake kubaki hapa peke yangu ni huzuni, na mimi mwenyewe ndio bado sijakuja, natarajia tena nitarudi tena Nairobi ndio nikuje. Sasa nilikuwa nikimtoa pale nikifikiria nakuja kumsaidia, lakini kumbe shetani naye akakataa. Ile tu ninataka mniombee, nilee hawa watoto na Mungu anipe nguvu. Mimi mwenyewe kila wakati ni mgonjwa, kila wakati mimi ni mgonjwa. Nikifanya hivi nimegonjeka, kwa sababu mimi mwenyewe mimi ni cancer survivor, lakini Mungu ni wa ajabu. 2019 nikawa cancer free, na nikasema Mungu apewe sifa. Sasa nakaa nikiwa mdhaifu mdhaifu. Maombi ndio ninahitaji, ndio kupita maombi yenu na maombi yangu itanisimamisha, na nitalea hawa watoto na nitangoja hii boma yenye ameniacha. Na ninaomba Mungu anisamehe kama nimeongea kwa kupita, Mungu anisamehe.
Manake nilisema ameniwacha msituni, lakini sio msituni. Na ninashukuru, narudishia washiriki wa Lumama shukurani. Pasta na washiriki wote mbarikiwe. Washiriki wangu wa Nairobi na pasta wabarikiwe. Majirani wote wa Lumama wabarikiwe. Mimi nimekaa nikidhani mimi ni mgeni Nairobi na Lumama, lakini ajabu ni kwamba vile nimemuona nimejisikia niko nyumbani. Mniendelee kuniombea. Ni hayo tu, tukabarikiwe sisi sote.
Wote kanisa la Lumama wale wamekalia madhabahu na waumini wote wa kanisa, namsalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji wangu wa Isili Reverend na pastor mwingine na wale wengine najua wako huko hawawezi kufika huku. Bwana Yesu asifiwe. Wale waombolezaji wote, Mama Abigail, familia yako na kanisa lako na wale wa familia yote, na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa nafasi hii ametupatia. Tumefika hapa kuambia mama pole. Tunakaa na mama huyu Nairobi, na mimi ni mmoja wale tena nilitoka huko, wakati alitoka huko tena mimi niko huku Kakamega. Lakini tunashukuru Mungu kwa yote. Sisi tumelindwa na pastor wetu Eric. Kila wakati anapiga simu anasema huko nyumbani mnaendeleaje, na tunasema tuko kamili. Bwana Yesu asifiwe. Kiwa umekaa mahali, ingia kwa kanisa. Mama amesema hakujua watu wataingia. Watu huwa wanakuona wewe huwaoni. Na ni vizuri ulikuja na ukaingia kwa kanisa. Kwa majina naitwa Fanis Magale. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Huyu amekuwa mama wetu wa kanisa na bado wako mama wetu wa kanisa. Na mzee alikuwa anaingia mara moja moja. Lakini tunashukuru kwa yote. Najua kila mtu amesema hapa, kila mtu ako na nafasi yake. Ile nafasi Mungu alimpatia sasa imefika mwisho. Nashukuru kwa wote mmeingia na wale mmekuja kuambia mama pole. Najua tulikuwa tunapiga namna tutasema tutatoka Nairobi wote tuje kuzika mzee. Lakini ni vizuri mmetushika mkono, mmetusimamia. Mbarikiwe sana. Kanisa la Lumama mbarikiwe kabisa. Asante.
Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Nataka niseme hivi. Nataka nilete viongozi wa Lumama, kujeni. Viongozi wote wa Lumama, kujeni. Nataka mnielewe, mimi huwa mbio. Nikiita mtu mara moja mbili, mimi hupita hiyo kipindi kwa sababu natumia microphone, si hata nitumie mdomo. Naita viongozi wote wa Lumama, kujeni hapa. Kujeni hapa mbele, viongozi wote. Asante. Simameni vizuri. Simameni vizuri kama viongozi. Yeah. Good. Mbele yangu niko na viongozi ambao wamefanya na mama kazi katika kanisa la Lumama. Nataka useme salamu alafu tu.
Bwana Yesu asifiwe. Karibuni wote kutusaidia msiba wa ndugu John. Tumekuwa na mama akiwa ni mshiriki wetu. Kwa majina ni Masi Mderema nikiwa CD Lumama.
Kanisa, waombolezaji wote, ningependa kuwasalimu katika jina la Bwana. Hamjambo? Hamjambo tena. Mi kwa majina naitwa Francis Lugadiru nikiwa treasurer wa vijana katika Assembly. Mama pole.
Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu na waombolezaji na wengine wengi, hamjambo. Kwa majina ni John Engangi nikiwa Boabu.
Waombolezaji wote ambao mmekuja kutufunga mkanda ni kwa ajili ya mzee John. Na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Gladys Yochango nikiwa karani wa mama.
Bwana Yesu asifiwe. Mlembe cha John.
Mulembe bosi. Mimi narudishia Mwenyezi Mungu shukurani kwa asubuhi ya leo. John tumemjua na muonanga. Tunakutana na yeye kila mara. Ananiambia wewe enda, mimi nakuja. Alafu na anasema kama amekaa. Mimi nilikuwa namsubiri lakini siku imefika. Ameshawahi kuenda. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wote tumezaliwa kwa tumbo mbaya ambao si tumbo ilikuwa mzuri. Ni watoto wa Kaini. Kwa hivyo kila mtu ana ubaya wake. Ni waacha Mungu atende mema. Hata kama umeokoka, ombea huyo mchafu atoke huko. Akitoka huko wewe utapata talanta kwa Mungu. Usimuone kama ni takataka, akipita mbele yako unamtupa, unafanya vitu ambavyo havifai. Mungu amrudie sana.
Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo wote. Mimi ni kiongozi wa kikundi cha Dorcas ambayo mama huyu Mama Abigail anashiriki ndani mkutano wa Jumatano.
Madhabahu yetu matakatifu, viongozi, pastors na waumini wote ambao wamekuja kusaidia kufunga mkanda siku ya leo, na wasalimu wote katika jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza sisi kikanisa tunasema ni upole Mama Abigail, wacha Mungu wa mbinguni akamfunge mkanda kwa kumpoteza mzee. Kikubwa tumainia Bwana na utapata nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Joseph Choe, nikiwa Shemasi wa Lumama. Mbarikiwe.
Madhabahu ya siku ya leo, waombolezaji wote, ningependa kuwasalimu wote katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hakika Lumama tunapoteza. Mama Abigail, pole. Mtuombee kanisa la Lumama lisimame, likuze lisingiri. Hata senta tunapoteza. Mtuombee. Kwa majina ni Imbuka Ann, nikiwa mweka hazina wa assembly.
Kanisa pamoja na waombelezi wenye wamekuja kusindikiza mzee, na msalimu katika jina la Bwana. Mjambo. Mimi nimeishi na mama hapa kwa hii boma, nimeishi na huyo mzee kwa hii boma, tumeishi vizuri, sioni penye shida iko. Lakini huyu mzee kuna wakati Jumapili aliamuka asubuhi na madhe alikuwa bado analala. Huyu mzee akaniambia naenda kutembelea wakwe wangu wakina Victor. Sasa baadaye mama alitoka kaenda kanisani. Kitabu kidogo huyu mzee akakuja na alikuwa ametingisa sana kupita wakati, kupita vile ninamuonanga. Sasa mama akanipigia simu akaniuliza, Mbuyu amekuja? Nikamwambia Mbuyu amekuja lakini ametingisa sana. Sasa ni hivyo tu ndiyo ilikuwa. Nilimwacha nikaenda kwa Kisiaki, nikawawacha wakuwa na madhe. Sasa kurudi nikapata Mbuyu ameanguka hapo kwa store. Sasa hiyo ndio niliona.
Wakuja hapa mbele kidogo, mbele ya tent. Wakuja mbele ya tent. Hapo hapo sawa.
Kuna ndugu yangu na dada yangu kutoka Nairobi. Simama, seme jambo moja. Wewe ndo ule siku tulikimbizana na Mbuyu, tukimwambia Mbuyu ingia hapa leo, tunataka kwenda na wewe mpaka kule unataka. Tukaenda naye tukasimama dada.
Bwana Yesu asifiwe. Asanteni kwa kuja kutusaidia kusindikisha baba yetu. Tulimpenda, lakini ni kiumbe cha Mungu na ni njia ya kila mtu. Na nimetembea na mwenzangu. Asanteni sana.
Okay, yule angeongea kwa niaba ya baba yangu mkwe ni yule Pastor Fanuel, lakini ameenda kule nyuma. Kwa hivyo nita introduce wale wako hapa, kama atatupata njiani ataendelea.
Asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Lucy Mango, nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Praise God. God is good. I'm called Caroline Olwanda. Mimi ni shangazi ya Grace.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Rose Mango, ni mke mwenzake wa Grace, ni mke wa brother in law wake.
Thank you, thank you, thank you.
Kuna wenye walikuwa wanafanya kazi na huyo wamesema wameingia saa hizi. Tafadhali muda tumehijack mkutano kwa umeisha. Wasalimie tu kwa sababu nimesikia ni makanika hera kwa barabara kwa sababu ya gari.
Minister of Agriculture, tafadhali. And Mwalimu Anthony, tafadhali, kujeni msalimie tafadhali. Minister of Agriculture, Nairobi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi kwa jina naitwa Lydia Wabuke. Nilikuwa nafanya kazi na Joshua, na mnavyotuona hapa, sisi ni Wizara ya Kilimo, tumekuja kuomboleza mama, watoto na familia yote kwa jumla. Kabla niongee mengi, kuna wenzangu watasalimia na mmoja wao ataweza kuongea on behalf of the ministry. Thank you.
Habari zenu? Habari zenu? Mimi kwa majina naitwa Evans Maguli kutoka Hamis, na John tumefanya naye kazi miaka mingi kuanzia works mpaka agriculture.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Kenneth Mzembi, kwetu ni Gabudia. Joshua tulikuwa nafanya naye kwa department moja, alikuwa mzee mzuri na watu wanampenda kwa kitu moja. Akitumwa alikuwa anaenda na anarudisha ripoti. So watu wengi wamehuzunika, wameambia niambie mama pole, ni hayo tu, Mungu ambariki.
Kanisa na waombolezaji wote tunawasalimia katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Joshua tulikuwa tunafanya na yeye, alikuwa rafiki ya karibu, na ni huzuni. Mama pole, Mungu atakuwa pamoja naye. Kwa majina naitwa Bernard Mayodi kutoka Maragoli.
Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo wote. Kwa majina naitwa Rose Nanyama, marehemu Joshua tulikuwa tunafanya naye kwa idara ya kilimo.
Waombolezaji wote, mama mjane na wageni wengine wenye wamefika hapa, langu ni kuwasalimia mjamboni nyote. Sina mengi bali mimi ni kupeana tu pole kwa mama, na mama jipe roho. Mahali umetoka ni mbali. Mungu anakupenda. Umepitia changamoto nyingi sana kufikia wakati huu, lakini janga hili lisikulemaze moyo. Mungu anajua ile amefanya. Sawa sawa mama. Norman, kwa boma hili sasa wewe umepaki mzee, na uchunge huyo mama. Huyo mama ako pale na wewe ndio utapaki kumlinda na kuhakikisha yeye asipate stress nyingi sana kwa kumpoteza mzee. Baba yako alikuwa mtu wa maana sana. Mimi nilimjua kitambo, na Norman amekuwa mwanafunzi wangu JBS High School. He was a very good student. Na naomba Mungu awape nguvu ya kustahimili janga hili. Mama, umepitia maneno mingi, changamoto nyingi, na Nawaomba wote mpeane maombi kwa familia hii.
Hata vizuri unampenda, hata vizuri unapenda huyu.
Hii ni familia nimeijua for over 14 years ago. Huyu amekuwa mwanafunzi wangu JBU High School. Mama amekuwa mtu wa maana sana, a very good advisor. Na mama, nakuombea Mungu akupee nguvu upate kustahimili janga hili. Mimi kwa majina naitwa Anthony Mulati Mang'oli, mwalimu JBU High School. Poleni sana.
Vile nilisema, kwa majina naitwa Lydia Wabuke, I'm from Bungoma County. Na hapa kuna tribute from the Ministry of Agriculture ambayo nitaweza kuwasomea on behalf of the PS. Mama, namkaribisha. Ministry of Agriculture, Livestock, Fisheries and Cooperatives, State Department for Crop Development and Agricultural Research. Tribute and condolence for the late Mr. John Kweya Joshua. On behalf of the Ministry of Agriculture, Livestock, Fisheries and Cooperatives, State Department for Crop Development and Agricultural Research, on my own behalf, I wish to convey our sincere condolences to the family, relatives, friends of the late Mr. John Kweya Joshua, who passed on after a short illness on Sunday, 2nd May 2020. We received the news of the demise of our departed colleague and friend with shock and disbelief. He was a humble workmate who was dedicated to his work, industrious and a friend to many. The late Joshua joined the civil service on 10 July 1980 in the then Ministry of Transport and Communication as a member of the support staff, Cattery Watchman. As a result of his hard work, the late Joshua rose through the ranks from the grade of support staff to his latest grade of Cattery of Cleaning Supervisor, the current job group CSG 14 at the time of his death. He has worked in various ministries including Transport and Communication, Roads and Public Works. He was posted to the Ministry of Agriculture on 1st September 2010. The late Joshua took a keen interest in learning and acquaintance with the new knowledge that enabled him to enrich his skills in response to new job demands. He was a professional in his duties. We shall surely miss his services, and we wish to take this opportunity and join the family, relatives, and friends in mourning his death. May the Almighty God give the family strength, solace, and peace during this time of sorrow. May Joshua rest in eternal peace. Professor Hamadi Idi Boga, PhD, CPS, Principal Secretary, Ministry of Agriculture. Thank you so much.
Basi Bwana asifiwe tena. Basi kwa mama, kama watoto wako, naomba msamaha kwanza, kwa sababu hatungeweza kukuja na wazazi wetu kwa sababu ya umri na kwa sababu ya safari ndefu kutoka kule game mpaka hapa. Lakini mimi na bibi yangu na dada yangu na shemeji yangu tumekuja kwa niaba ya mtoto yako Caleb, ambayo ndugu yangu mdogo. Na wakati tulipata ujumbe kutoka kwa shemeji yangu Grace kuhusu kupoteza baba, tulisema tulikuwa tunataka tukuje hata na wazazi, lakini kwa sababu ya wakati huu ya majira, unaona vile mvua pia inanyesha, kwa hivyo hatungeweza kuwachukua kwa sababu wale ambayo sasa umri yao imekuwa ya juu sana. Lakini tumekuja kukupatia pole yetu, na tumesema poleni sana, na tutazidi kuwaombea sana sana, tutazidi kuwaombea kila wakati, Bwana apate kuwalinda, Bwana apate kuwanawili, Bwana apate kuwapatia nafasi vile mchungaji ametufundisha mahali hapa.
Otherwise tunasema poleni sana Grace, pole sana kwa kupoteza baba. Sio kitu rahisi, lakini ni hali ambayo hatuwezi kuhepa vile Mungu alikuwa amepanga, na nasema poleni tena. Kwa hivyo tunasema tuko na wale ambayo tumekuja nao kutoka kule pande ya Gemiala ambayo tumetembea paka hapa, wanaweza tu kusimama upate kuwaona. Wasesimama basi. Nasirudishia asante kwa sababu bado nilikuwa naongea na huyu kijana mwingine ambaye nimepata hapa kwa kazi hii kutoka nyumbani.
Tumesoma katika Biblia tukagundua ya kwamba Mungu huwa hasahau agano lake. Mungu huwa anakumbuka agano. Akifanya makubaliano na mtu, akifanya maagano pamoja na wewe, kama kuna kitu Mungu hawezi fanya, hawezi sahau maagano alionayo pamoja nawe. Tusisahau anaweza, tusisahau kazi zake kubwa. Usiku tumkumbuke, mchana tumkumbuke. Ukipata mshahara mkumbuke Mungu, maana mkono wake utakuelekeza. Ukipata do, hapana fyamba yote, kumbuka Mungu. Patia Mungu sehemu ya 10, ataelekeza mapato yako. Biblia inasema ya kwamba atafungua madirisha ya mbinguni na kukubariki. Ukizaa mtoto, hapana kuwa tu kichwa, sema mtoto yangu nimeteseka naye sana miezi 9. Kumbuka Mungu, rudisha mtoto kwa madhabahu aombewe, Bwana ataelekeza maisha yake. Ukinunua shamba, kumbuka Mungu. Inua mkono wako, inua mkono wako. Watu wa Lugari, mkivuna mahindi kumbuka Mungu. Maana sisi watu ya Maragoli tunajua nyinyi mna store kubwa ya mahindi. Mnapokosa mahindi tunashindwa mlikosea nini Mungu. Inaonekana mnapovuna wengine mnakuwa wachoyo, mnakatalia mahindi yote. Pastor akisema lete mavuno, unasema pastor hakukuwa hapa tukipalilia, ajui bei ya amonia. Ambia jirani yako kumbuka Mungu. Kumbuka, muhusishe Mungu kwa mahindi na store itapunguzwa zisere. Inua mkono wako sema amina. Hata watu ya lori watanunua na bei nzuri. Naamini Bwana tukimkumbuka Mungu katika mashamba atayabariki mashamba. Ukifuga ng'ombe kumbuka Mungu unapokamua. Chukua kikombe moja peleka church. Remember God even in your livestock. Na Mungu ataelekeza mifugo yako. Mungu ataelekeza mifugo. Si mtu ainue mkono sema kumbuka Mungu. Na utauona mkono wake ulio mkuu. Utauona mkono wake ukiokoa, utauona mkono wake usiozuilika, utauona mkono wake unaoelekeza. Bwana akuongoze kufikia hatima yako kwa jina la Yesu.
John Kweya Joshua, fondly referred to as Mbuyu, was born on 7th June 1962 to the late Joshua Kweya and Leonida Nyangweso of Mukombe sublocation, Ebusiloli sub-county, Vihiga County. Kweya was born a healthy baby who was adored by his parents. He was of Abasiloli clan and uncle of Amavangira clan. He was brother to late Edward Kweya, Joseph Ozieka, late Dorcas Hayat, and Rita Anyona, cousin to Clyde Kweya, Julius Otunga, and many others. Uncle to Sylvia, Lydia, and many others. Kweya was blessed and married Abigail Umago Adamba, and together they had the responsibility to raise 3 children, 1 girl and 2 boys. Grace Okoth, Leslie Norman Kweya, and Edward Kweya. He was blessed with 1 son-in-law, Caleb Okoth Mango, and daughter-in-law, Ryle Edward. Kweya was grandfather to Cyprian Okoth, Justin Okoth, Austin Okoth, Ryan Okoth, Jasmine Edward, Bernard Mugasia, and Mary Ageo. From the Joshua family, Kweya was brother-in-law to Anne Nyangasi Kweya. Kweya was a much treasured and loved uncle to many, both Adamba and Joshua families. In his early life and education, Kweya early primary education started in 1970 in Standard 1 at Mukombe Primary School. He went to Ebusiloli Secondary School from 1978 and 1979. In his work life, Kweya was employed in 1980 till 2009 in the Ministry of Public Works.
He was transferred to the Ministry of Agriculture in 2010, May 2nd, in 2010 to the 2nd of May 2021. He was awarded 30 years of service in 2010 and 40 years of service in 2020. His Christian life, Kweya was dedicated on 10th November 1962, and he was baptized in 1974 at the Church of God, Mwironje. His final journey on the morning of May the 2nd, 2021, Kweya woke up a healthy and sound gentleman. He did his normal routine work of cleaning the compound, went out for a walk and came back home tired. He sat outside on a bench, joking with his home caretaker. The home caretaker told him that he is going to prepare a meal of boiled bananas, commonly known as matoke, for him, and he told him that he is waiting for Mama to come back home from church to prepare for him ugali and fish. When Mama came back home after church, he was still sitting on the bench, and Mama asked him if he still will eat matoke or ugali. And he said that it was already 3 p.m. and there was no need for preparing ugali at that time. Instead, he will eat it for supper at night. So Mama also sat at the bench and they were talking all over, and they were talking. After a while, all of a sudden, Kweya fell to the ground. Mama and Jackton, the home caretaker, called him. They touched him and he wasn't responding. Mama decided to call his brother who resided near Pastor Otunga's home, who came with his daughter Pauline, Dr. Pauline Otunga. And they took him to Lumakanda Hospital, where the doctors confirmed and declared him dead. We will forever love you, Daddy. We'll forever cherish you, Grandpa. Rest in eternal peace.
Nataka kusoma. Madigi gwanja miyeroba kaheri na mika chawala kamari unanjikuza yo mikulu handi menya miga jozi inzi ndatsa miroba mwere kandi nzira na mwere nzitsa mu bumenyo mwikulu na lida lya Yehova lizominyo ubiki bamwe abo bahanje hale halala n'abakomenya nabo abiko banje babihizwi n'abalina banje babiri mbehe mundu wiheri hindi mbehe mugeni gw'inyumba yanje na moyo kwanke kuherizwi hango hanje saramanya manya ube n'amadanyi kanje unzoki zimayoroka kali zinyenda nizilya mubiri Nzikomba nduke hango hoho.